Meza kuu imeshaondoka, tumekuja waandamizi sasa. Niko hapa na ndugu yangu Mwalimu Yanga, niko na Jimmy Kindoki, niko na Fumau, lakini pia tunaye Alwatan Hamza. Sio wewe bana. Wewe Alwatan kwa sababu unavaa kanzu. Kuna Alwatan huku. Fezi hii ya pili sasa, ndugu zangu, tunakwenda kuwaeleza kuhusu programu yote ya Young Africans kutoka leo kuielekea Jumamosi pale Benjamin Mkapa kwenye mchezo wetu dhidi ya Al Ahly. Kwanza ningependa nianze kwa kuwapa taarifa ya kikosi chetu baada ya kuwasili kutoka Algeria alfajiri ile ya Jumapili, kwa maana ya jana. Wachezaji walipewa ile nusu siku waende kupumzika, na leo siku ya Jumatatu, wakati sisi tukizindua hamasa yetu, wachezaji wa Young Africans wote wapo kambini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa Al Ahly siku ya Jumamosi. Kutakuwa na session tofauti tofauti, ikiwemo session ya gym, kutakuwa na session ya video, kutakuwa na session pia ya ufundi ambayo itafanyika kiwanjani. Kubwa ambalo mashabiki wanachama Young Africans wamekuwa wakijiuliza ni kuhusu hali ya golikipa wetu Djigui Diarra ambaye alikosekana kwenye mchezo dhidi ya Belouizdad kule Algeria. Kwa taarifa ambayo nimeipata kutoka kwa daktari wetu Moses Etutu, Djigui Diarra ameimarika na leo atakuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans kitakachoanza mazoezi kamili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, ikimpendeza Master Gamondi, Diarra yumo kwenye mipango ya kumpika Mwarabu siku ya Jumamosi inshallah. Tumesema mechi inapigwa siku ya Jumamosi na itapigwa saa 1 kamili usiku pale Benjamin Mkapa. Nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza sana mashabiki wa Young Africans kwa namna ambavyo hamasa imeanza kuwa kubwa tangu tu mchezo wa Yanga na Belouizdad umemalizika pale Algeria. Hamasa imekuwa kubwa kwa sababu wanachama wameanza sio kuulizia, wameanza kununua tiketi kwa wingi kwa ajili ya kuja Benjamin Mkapa. Hivi ninavyozungumza nina taarifa kamili, wanachama wenzetu kutoka Mwanza tayari wameshajaza mabasi 18 wakijiandaa na safari ya kuja Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo huu. Na jambo zuri ambalo limefanyika Mwanza, mjumbe wa kamati ya utendaji ya Young Africans Yanga Makaga amewaongezea nguvu wanachama wote kuhakikisha kila ambaye ana shauku na hamu ya kuja Dar es Salaam kwenye mchezo huu anafika. Nauli ya kuja kwenye mchezo huu kutoka Mwanza, kuja na kurudi, kuja na kurudi ni shilingi 55,000 tu. Naweza mkajua wenyewe nauli za kawaida za kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam zilivyo, lakini hii kuja na kurudi ni 55,000. Inayoongezeka yote ameikava mjumbe wetu wa kamati ya utendaji Yanga Makaga. Mahaba mazito ambayo yuko nayo klabu yetu kuhakikisha Benjamin Mkapa inakwenda kujaa na wanayanga tunafurahi siku hiyo. Na taarifa pia kutoka Dodoma, Tanga, Morogoro hapa jirani, lakini pia wenzetu wa Kahama, wote huko wana mabasi 4, 5 mpaka sasa hivi. Lengo kuhakikisha wanasafiri kwa wingi kuja Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wa Jumamosi. Chukue fursa hii sasa kuwaambia pia na mashabiki wa Young Africans ambao wako hapa kwenye visiwa vya Zanzibar. Mechi hii kama nilivyotangulia kusema mwanzo, kwa asilimia zaidi ya 50 hii ni mechi yenu. Hii shughuli ipo uwani kwenu. Nyie ndio mfunge vibwebe sasa mkaicheze. Amini na hatuna mashaka hata kidogo na kiasi cha mahaba ambacho wanayanga hapa Zanzibar wako nacho kwa timu yao. Jambo hili tumewakabidhi nyie. Jambo hili nyie ndio mtakumbukwa kwamba mchezo wa Al Ahly tulimpa kijana wa Zanzibar, na siku hiyo uwanja ulijaa na Yanga ikapata matokeo mazuri. Atakapokuwa anazungumzwa Bacca kwenye historia yake, ndivyo heshima na historia pia ya kisiwa cha Zanzibar kitakavyozungumzwa. Kwa mfano, saizi waandishi wa Misri wameanza kufuatilia taarifa za Yanga. Wakishasikia hii mechi Yanga wameita Bacca Day, kinachofuatia watajiuliza huyu Bacca ni nani? Wataona ni mchezaji wa Yanga. Kwa nini imeitwa Bacca Day? Ni nani? Ana special gani? Watagundua ni komando kutoka hapa Zanzibar. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine itafanya na wao wafungue macho yao kwa ukubwa kukitazama kisiwa chetu cha Zanzibar. Watakitazama kwenye utalii kama ambavyo Zanzibar inasifika, lakini watakitazama kwa maana ya kutazama vipaji vinavyotoka hapa. Kama huyu Bacca mmoja ameweza kuiheshimisha kisiwa chake namna hii, pengine kuna vijana wengine wenye vipaji vizuri wapo kule, tuwawahi mapema. Kwa hiyo ndugu zangu wa Zanzibar, shughuli hii ni ya kwenu na ningeomba muibebe. Ningeomba kutoka sasa kwa wingi wenu muanze kuhamasishana kununua tiketi, na ikiwapendeza Jumamosi, mimi sina jambo dogo, Jumamosi mkinihakikishia mnaweza kuwa idadi ya watu ambao mtajaza boti moja kutoka hapa kuja kule, wala boti moja mkaweza kuijaza pale kwa wingi wake. Sisi tutafanya coverage ya live na dunia itaona Wazanzibari mkitoka hapa mkiwa mnakuja Benjamin Mkapa kwenye huo mchezo. Chukue fursa hii kuwakumbusha sasa viingilio vya mchezo wetu. VIP A ni shilingi 50,000. Hizi tiketi ziko chache na zimeanza kukimbia kwa kasi. VIP B ni shilingi 30,000. VIP C ni shilingi 20,000. Machungwa ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Lakini tunayo package ya Royal ambayo nayo nafasi zake ziko chache na sasa hivi imebakiza watu wachache sana, pia na package ya Royal nayo imemalizika. Package hii ni shilingi 300,000. Ndani yake utakuwa na usafiri ambao una escort kukupeleka na kukurudisha, lakini kutakuwa na chakula wakati wa mapumziko, na tatu, utapewa jezi ya kimataifa ya Yanga. Utachagua, ukishalipa package unachagua, nataka ya home, nataka ile ya away au nataka third kit. Kwa hiyo ndugu zangu wa Royal, mtumie hii fursa, muda umebaki mdogo kwa sababu nimeangalia namba, tiketi zimeanza kutembea kwelikweli, za Royal zinaelekea kuisha. Kwa hiyo kama uko pa Zanzibar, uko mahala popote unataka kukaa kwenye package hiyo ya Royal ni shilingi 300,000. Ukipita kwenye kurasa za Young Africans kuna namba za simu ziko pale, fanya nazo mawasiliano upate tiketi yako ya Royal haraka iwezekanavyo. Tiketi zinakimbia kwelikweli ndugu zangu. Mimi jana usiku nimepigiwa simu na mtu ananiambia nimuelekeze jinsi ya kununua tiketi ya VIP B kwenye njia za simu. Maana yake ni kwamba hii mechi tiketi zinanunulika mchana na usiku, hadi usiku wa manane. Watu wakifanya vikao, si tunanunua tiketi. Wana Yanga wana uhakika na timu yao. Yaani hii jeuri ambayo mnawaona nao wana Yanga, jeuri hii ni kwa sababu wana timu nzuri. Ingekuwa na wavunja kuni hapa tungetafutana. Lakini wana uhakika kwamba uongozi wao umekwenda kusajili wachezaji wazuri, na hata inapotokea Yanga inapoteza mchezo, yaani wewe kama unajua mpira unaona kabisa hapa leo mpinzani alikuwa na bahati kushinda hii mechi, lakini tumeshindana naye, haijakuwa kinyonge. Kwa nampa mtu mfano, jana amecheza Man United na Everton.
Mpira umeanza akafunga Garnacho. Manchester hawakushambulia tena na hawakupata on target tena mpaka Anthony Martial kufunga goli la pili. Football ina moment zake, unaweza ukadominate mwenzako anapata chance hiyo hiyo, kaamka vizuri anatumia. Ile mechi ukipewa takwimu na matokeo unabishana, kama mechi ya Yanga na Belouizdad. Yaani mechi ya Yanga na Belouizdad angetolewa matokeo ukapewa takwimu, nani alishinda ile mechi, pengine 90% wangesema Yanga alishinda ile mechi kwa sababu tumeshindana naye. Lakini ilikuwa moment yake, akatumia nafasi akaweza kupata matokeo. Tulimpongeza kule kule. Lakini tukamwambia hii uliyoifunga leo inaitwa Yanga. Hichi kipimo ulichotupimia tutakupimia ukija Benjamin Mkapa. Na sisi sio watu wa uongo uongo. Alitupimia Monastiri kwake 2, tukampimia 2 Benjamin Mkapa, tukamalizana naye. Lazima Yanga iheshimiane na watu. Huwezi kuifunga tu Yanga utokomea. Tutakutafuta katika level ile ya upopo bawa, tutakuinda mpaka tukupate. Yanga huwezi kuifunga tu ukapotea potelea. Tutakutafuta, tutakuinda, tutakupata, tutakurudishia. Belouizdad tutamrudishia. Tutakuja hapa. Lakini jambo lilokuwa mbele yetu sasa hivi ni Mwarabu huyu mwingine Al Ahly. Hii mechi ndugu zanguni ni mechi kubwa kweli kweli. Mechi yenye viwango vya juu. Mimi nimwambia mtu jana, hii mechi hii kwa wachezaji wetu ni kama mtoto sikukuu sasa anapelekwa disco. Unaopata nafasi ya kucheza dhidi ya klabu namba 1 barani Afrika. Hiyo ndiyo platform nzuri ya kwenda kuonyesha wewe unajua. Na watu wetu wanapenda sifa. Mechi kama hizi Pacome hizi anakuwa haeleweki hizi. Hizi mechi za mjini kina Max, kina Azizi, kina Aucho, hawa kina Baka, kina Jobu hawaelewi. Kwa sisi tushaona ari ambayo wachezaji wako nayo. Mimi ndugu zanguni, bahati nzuri ambayo Yanga tuko nayo, tuna viongozi pia ambao tunajua boli.
Ndio.
Mimi level yangu ya ukocha ni leseni C. Kwa mpira wangu sio mpira wa kujua juu juu, naujua mpira wa darasani. Mechi imeisha ile, nikaanza kuzungumza na wachezaji wetu kule Algeria. Eh bwana vipi? Wakaniambia yani ingewezekana kesho tucheze na Mwarabu tulipe ile deni tungecheza kesho. Yaani walikuwa wanatamani mechi na Al Ahly ilivyoisha Ijumaa, Jumamosi waamke naye. Utayari wa wachezaji wetu kwenda kwenye mechi kubwa unatupa kiburi cha kuamini kwamba tuna nafasi ya kufanya vizuri kwenye mchezo huu inshallah. Wachezaji waoga waoga ndio mechi kama hizi anaamkia saluni kuweka bleach. Sio mchongo wake, lakini ili mradi tu ajionyeshe kama nimo. Boli huna, unakimbilia saluni. Wachezaji kweli, mechi kama hizi zinafika, commitment unaiona. Unamwona Azizi muda wote hata kuzungumza na mtu anawaza mechi. Unamuona Yao kwenye ndege kanunia mpaka chakula alichopewa. Waliosafiri waliona Yao hakuzungumza mpaka na chakula alichopewa alikiacha. Ana hasira, anataka kuja kuwapa raha wana Yanga. Commitment ya wachezaji wetu ndugu zangu iko tayari kwenda kutupa furaha. Sasa itakuwa jambo la ajabu wachezaji hawa wawe tayari kuja kutupambania sisi, alafu waukute uwanja uko mtupu. Itakuwa aibu ya mwaka. Na mimi sipendi kujifananisha na timu nyingine ndogo ndogo, sio level zetu. Sisi Yanga tushavuka level za kucheza mechi na mashabiki 66 uwanjani. Tushapita huko. Haya maswala sisi Yanga tuna mashabiki ambao hatuwezi kujifananisha na watu wengine, tushavuka hizo level. Niwaombe wana Yanga, kama ilivyokuwa sikukuu ya wachezaji, pia ikawe sikukuu ya mashabiki. Twende tukaionyeshe CAF maana ya mashabiki bora wa mpira Jumamosi. Na sisi hatutaki tuzo, tunataka heshima, wajue sisi ni mashabiki bora, si ndio? Hatutaki tuzo ya mtu sisi. Tunataka heshima yetu, kama ambavyo Novemba 5 tuliwaambia tunatafuta heshima tukaipata. Tunataka heshima ya mashabiki wa Yanga barani Afrika ionekane Jumamosi.
Tujaze ule uwanja mapema iwezekanavyo. Alafu kazi yetu ni kuposti na kuwatagi. Umeona hiyo? Ikifika saa sita mnaposti mnawatagi. Mmeona hiyo? Hapana sehemu za kupumulia, watu tumejaa kote, tunasubiri mechi kubwa. Kwa hiyo wana Yanga, Disemba 2 pia ni sikukuu yetu ya kurudisha heshima yetu kama mashabiki. Katikati hapa mchongo ulitokea, ikaonekana sisi eti kuna mtu mwingine ana mashabiki bora kuliko sisi, ambayo sio sahihi, na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amelithibitisha hilo mapema, hata tujasahau. Mungu fanya vitu vyote, usilete uongo uongo, atakuumbua mapema mapema kabla watu hawajasahau. Wenye tuzo wameingia 66 na 66 waliolipa viingilio ni 30. 36, mwanangu una muda twende, ndo wao. Kwa sisi mechi ya Jumamosi pia ni mechi yetu wana Yanga kurudisha heshima yetu. Na waambieni hatutaki michongo ya tuzo. Tunataka heshima yetu ionekane kwamba sisi wakiitwa mashabiki bora nchi hii, hawa mashabiki ni Yanga. Yaani sio jambo la kupindapinda, tukaujaza ule uwanja mapema na Afrika ione Tanzania wakiitwa mashabiki bora, hawa mashabiki ni wananchi, kijani na njano. Tiketi tayari zipo ndugu zanguni, kwenye simu unanunua, kwenye vituo unanunua. Zimalizike mapema, tuwe tayari kwa sikukuu yetu siku ya Jumamosi. Sasa tuna wiki hapa ya kuwapa thamani wenzetu wa ZRA na Zipa. Tuna wiki hapa ya hamasa. Na hii hamasa, kama alivyouliza swali ndugu yangu kutoka Rick Media mwanzo, hamasa hii itakwenda kuingia kwenye vitabu vya kihistoria. Haijawahi kutokea hamasa ya mechi kubwa kama ambayo Yanga tunakwenda kuifanya dhidi ya Al Ahly. Nisikilizeni kwa makini. Leo tumezindua hapa Baka Day na tumesema mtoko ni msuli, kanzu. Dada mmoja akaniambia mbona si ututaji? Kina dada, dhumuni la kufanya hamasa hii na kukihusianisha kisiwa chetu cha Zanzibar ni kuja kutangaza pia culture ya kisiwa chetu, utamaduni wa Zanzibar. Zanzibar ni sehemu yetu kama Tanzania, na ni lazima hawa wanaokuja kutoka kaskazini waione pia Tanzania ina sehemu, ina culture nzuri, ina tamaduni nzuri kama ambazo wao wanajivunia nazo. Kwa hiyo kina dada, kama ambavyo tamaduni za Zanzibar zinaelekeza, tutupie. Maabaya yameshuka shuka bei. Piga hata abaya pale 35,000 fresh, twende. Elewa bwana. Hakikisha unaenzi tamaduni za Zanzibar, unakuwa shabiki bora wa mfano kuionyesha Afrika thamani pia ya kisiwa chetu cha Zanzibar. Kwa leo tumeizindua Baka Day hapa. Baada ya hapa, tukitoka hapa, nyie ni mashuhuda, wakati tuko Algeria, mwenezi wa Chama cha Mapinduzi ndugu Paul Makonda alitimiza ahadi yake ya kutoa ng'ombe watano kwa Young Africans baada ya ushindi wa goli 5 tuliopata dhidi ya Mtani. Na siku ile nilisikitika kweli ndugu yangu, kwa sababu wale ng'ombe kwenye gari walikuja 6. Ila kwa sababu mtu ukishahusianishwa na kolo maisha yako yanakuwa magumu. Hata yule ng'ombe mmoja aliyechaguliwa aende kolo naye akawa ametengwa. Watano wakashuka baki peke yake kwenye gari. Maskini ya Mungu, ule ng'ombe anakwenda kuliwa na watu wenye stress, watamla mpaka kwato yule, mpaka mapembe. Hem, tumsikitikie yule ng'ombe mmoja bwana. Angeweza kuzungumza ule ng'ombe na akaeleweka, angewaambia niacheni hapa hapa na wenzangu. Maskini ya Mungu, ng'ombe yule kaenda na vilio. Sasa sisi ndio walimfanyia kikao jana.
Kwa hiyo wale ng'ombe watano ambao tulikabidhiwa na Chama cha Mapinduzi kupitia mwenezi Paul Makonda, rais wa klabu ya Young Africans, akaniambia hawa ng'ombe watano tunawagawa mara tano. Mara ya kwanza ng'ombe hawa, ng'ombe mmoja tutamkabidhi kwa wazee wa Yanga pale Dar es Salaam, ng'ombe mmoja. Ng'ombe wa pili tunamkabidhi kwa wazee wa hapa Zanzibar. Maana yake Al Ahly Jumapili tunampiga bara na pwani. Wenye akili washanielewa. Ng'ombe mmoja amekabidhiwa wazee wa Yanga pale Dar es Salaam. Ng'ombe wa pili tayari yupo hapa Zanzibar, anakabidhiwa kwa wazee wa Zanzibar. Tunapiga bara. Wenye akili, ukiwa na akili utakuwa umenielewa. Ng'ombe wa tatu, rais ameniambia ng'ombe huyu wa tatu tumtoe, achinjwe, akatwe vipande vipande, tumtoe kwa vituo vyote vya kulelea watoto yatima na watoto wenye mazingira magumu. Tutamchinja, tutamkata na nitawaambia siku yake ambayo tutakwenda kumgawa. Ng'ombe wa nne, ile supu niwaambie tu ukweli ndugu zanguni, tuliinywa lakini wenye supu yao walinuna. Tumekunywa supu lakini kina Kibwana wakatuuliza, ehe, mmemaliza supu Jangwani. Kwa hiyo sisi wakauliza kina Msheli, mmekunywa ng'ombe wetu? Kwa hiyo rais akaniambia kwenye hawa ng'ombe wanne, huyu ng'ombe wanne tumpeleke Avic Town, waliosimamisha mnara wakanywe supu na wao. Kwa hiyo ng'ombe wanne anakwenda Avic Town. Maxi, Shua Boy, Kibwana, Zawadi Mauya, Mkude watakunywa supu. Ng'ombe watano aliyebakia, rais akaniambia ng'ombe huyu naomba umtoe kwa ndugu zetu waandishi wa habari, huyu ng'ombe awe wao. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia tangu nimeingia kwenye madaraka ya kuwa rais wa klabu hii, kama kuna watu wananiunga mkono na wanaunga mkono ajenda za Yanga ni waandishi wa habari za michezo wa nchi hii. Kwa hiyo kwa kuwa walikuwepo siku mnara ukisimama na wakatusaidia kuihabarisha dunia kuwa mnara umesimama Tanzania, wakatusaidia kuripoti mabango yetu, ng'ombe huyu wakabidhi waandishi wa habari na wao wakanywe supu. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, mna ng'ombe wenu Yanga. Mchinjaji mtamtengeneza nyie,
Jumaa yupo au
mchunaji mtamtoa kwenu, na mtachagua nyie hiyo supu mwenyewe wape. Mkitaka sisi tutawapeleka pale Jangwani mje mnywe. Lakini ndugu zetu waandishi wa habari, rais wa klabu Young Africans amewakabidhi ng'ombe mmoja. Sasa huyu ng'ombe aliyekuja Zanzibar, tukitoka hapa, rais wa Yanga ana hafla maalum ya kwenda kumkabidhi kwa wazee. Ng'ombe tayari kashaingia hapa, tunamkabidhi kwa wazee wa Zanzibar. Ng'ombe wenu huyo. Mwarabu anatakiwa afe. Kinikiwa na akili yuko Zanzibar kwa wazee wa hapa, kodi hiyo. Kiwa na akili timamu taelewa. Tabulele
Lao.
Sasa kesho, siku ya Jumanne, kesho kuna tawi. Hii habari ndugu zanguni, wakati nimeletewa nilishtuka na mimi. Pale Dar es Salaam kuna tawi la wenzetu wenye ulemavu wa macho. Yaani kuna wanayanga wenzetu wamejiorganize, wana ulemavu wa macho, wana tawi. Wakaniambia, msemaji wetu, naomba huyo tuzindulie hili tawi. Sisi licha ya changamoto tunayoipata, Lakini huku moyoni huku Yanga inatupa raha sana. Tunaomba ili tawi mje mlizindue liwe rasmi. Nikamwambia rais wa Yanga, akaniambia nitakwenda kulizindua mwenyewe hilo tawi. Kwa hiyo kesho inshallah tutakwenda kuzindua tawi letu la wanayanga wenzetu wenye ulemavu. Tutafanya nao na dua kidogo pale, tutawaeleza mengi mazuri ambayo uongozi unataka kufanya kwao. Siku ya Jumatano sasa ndio siku iliyochangamka. Jumatano kwanza asubuhi tutakuwa Coco Beach. Kuna tawi pale la kwenda kuzinduliwa. Hii tawi la watu wenye hela sasa, Coco Beach. Naenda kulizindua pale. Patakuwa pana biriani talika pale. Tutakula, tutashiba, tutakunywa pale. Tukitoka pale tunaelekea uwanja wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Juma ngapi hiyo?
Jumatano.
Tukishashiba tunaenda airport. Tunaenda kumpokea mtaalamu aliyetupa kodi kutoka misitu ya Kongo ikaleta shida mjini. Tunaenda kumpokea Mr. Tabulele, anatua Jumatano mchana. Sasa kama ile nyimbo mliona na imbo hamuelewi, ndio Jumatano hamtaelewa kabisa. Tabulele anakuja Jumatano, na mahsus Young Africans tutakuwepo Mbagala za Kiemu. Tutakwenda kuzungumza na wenzetu na kuwakaribisha Benjamin Mkapa. Ikibidi nitambeba Mbagala Alhamis, tunakwenda Mbagala za Kiemu, na ikibidi nitaongozana na bango langu mpaka Mbagala kwa ajili ya kwenda kuliombea msamaha. Ndugu zanguni, ni bora mtu akwambie nitakupiga ngumi kuliko nitakupiga jiwe. Jiwe ujue halina macho. Mtu anaweza akakaa mita 20 akatuma mzigo. Kwa hiyo nitahakikisha Alhamis Yanga tunafika Mbagala. Most wanted binadamu sasa hivi Mbagala.
Ahmed
Nitamshawishi ndugu yangu, kuna maisha baada ya mpira.
Twende.
Mimi nimeishi Mbagala miaka 7. Nimekaa Charambe, nimekaa sijui kwa Mbiku. Na mimi nilikuwa natokomea. Maana nimetoka Charambe kwa Mbiku nikafika hadi Mwandege. Mwenyezi Mungu huyu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, maisha haya.
Amina, amina.
Kule watu wakisema wanamaanisha jamani. Mbagala hata mtu akwambia I love you ni I love you kweli. Sasa akishakwambia nakupiga jiwe. Kwa hiyo wana Yanga, Alhamis tukutane Mbagala za Kiemu. Sisi tunakwenda kuonyesha watu kwamba michezo ni furaha. Tutakwenda kufurahi na tutaongozana na Mr. Tabulele, atakwenda kupiga show pale za Kiemu, wana Yanga wataenjoy pale na ndugu zetu tutawakaribisha pia na tutawaelekeza kuwa michezo ni furaha. Mambo ya kupigana pigana mawe haya ni mambo ya kizamani. Si ndio bwana eh? Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha wanayanga wote pale Dar es Salaam, tukutane Mbagala. Mbagala ni pazito kwa watu wengine, sio kwetu wananchi. Mbagala sisi pia ni kwetu, tutakwenda pale kufanya hamasa. Siku ya Ijumaa, siku moja kabla ya kwenda kwenye mchezo. Siku hii Rais wa Yanga, makamu wa rais na wajumbe wa kamati ya utendaji wameipendekeza maalum iwe siku ya dua ya kuiombea Yanga iweze kuifunga Al Ahly. Kwa hiyo wanayanga nchi nzima, Ijumaa ni dua day. Unaomba wa Kiswahili, Kiarabu, Kireno, Kimakonde, Kisukuma, omba kwa Mungu wako Yanga ikafanye vizuri na ipate matokeo mazuri dhidi ya Al Ahly. Na siku hii ndio siku ambayo tutakwenda pia kugawa ile sadaka ambayo injinia ameitoa kwa ajili ya vituo vya watoto yatima na watoto wenye maisha magumu. Itakuwa ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo wanayanga nchi nzima, hauhitajiki uje makao makuu. Uko Musoma, Jiorganize Ijumaa, fanyeni dua kama mmeshindwa kusafiri kuja Dar es Salaam. Mtakaobaki fanyeni dua Ijumaa. Asubuhi, mchana, usiku mpaka usiku manane, wewe fanya dua. Nataka Mwenyezi Mungu inshallah siku hiyo akaisikie haja yetu ya ndani ya kutaka kupata furaha siku ya Jumamosi. Kwa hiyo Ijumaa ni dua day. Tutazunguka kwenye vituo vyote kugawa ile sadaka na dua kitaifa itasoma pale Jangwani. Rais wa klabu atashiriki na viongozi wengine, lakini tunaomba mikoa mingine, sehemu nyingine, hakuna haja ya kujiorganize wote mkaja Jangwani. Kwenye maeneo yenu huku Zanzibar, kwenye wilaya tofauti tofauti, kama ambao mtasalia hapa kashindwa kuja Dar es Salaam Ijumaa, tunawaomba sisi idara ya habari tutakuwa tuko tayari, tutatoa namba, mtutumie matukio yote ya dua ambayo mmeyafanya kwenye maeneo yenu. Hakuna silaha ambayo tutaiacha chini tunapokwenda kupigana na Al Ahly. Kila silaha ambayo tunaona hii inatusaidia tutaibeba, tutakwenda nayo vitani. Kumwangusha Al Ahly haumwangushi kilele male mama. Haumwangushi Al Ahly ukiwa unacheka cheka tu. Lazima ukusanye nguvu zako zote, ukusanye wanachama wako na mashabiki wote. Kwanza tumwendee Mwenyezi Mungu, tumwambie nia yetu. La pili, twende kwenye uwanja wa mapambano. Kwa hiyo Ijumaa ni siku muhimu kwetu sisi wanayanga kuhakikisha tunawaombea dua wachezaji wetu waamke salama na Mwenyezi Mungu akawape nguvu zaidi ya Waarabu siku yetu tuweze kufanya vizuri. Hii ni siku muhimu kweli kweli kwenye wiki yetu ya hamasa. Kote huku tunacheza tunafanya, lakini Ijumaa zungumza na Mungu wako kwa ajili ya Yanga yako. Kwa lugha yako, maombi yako, mwambie Mungu, nataka Ijumaa inshallah, Ijumaa kesho Jumamosi inshallah, Yanga yangu inipe raha. Na naamini kwenye wingi Mwenyezi Mungu yuko pamoja na hao watu. Dua zetu tutakazoziomba sisi wanayanga zitakuwa silaha kubwa ya kutuongezea vita yetu dhidi ya Al Ahly. Na insha Allah Mwarabu atakufa Benjamin Mkapa. Jumamosi ndo siku ya mchezo. Jumamosi siku ya mchezo na mechi, kwa sababu ni saa 1 usiku, ina maana kuanzia asubuhi tutakuwa tunazunguka kwenye matawi ya wanayanga. Kikosi kazi chote ambacho mnakiona, wengine ambao tuko nao, tutakuwa tunazunguka sehemu mbalimbali Dar es Salaam Jumamosi. Lengo ni kuwapitia wenzetu, kuwaambia muda umefika, twendeni kwenye jambo letu. Jumamosi ndio kazi tutakuwa tunaifanya. Tutakuwa na magari mengi kwenye kila tawi letu. Lengo ni kuwaambia watu, tafuta msuli wako, leo ni Baka Day, twende Benjamin Mkapa. Ambao wanachelewa kujiandaa, tunaambia jiandaeni mapema, twendeni Benjamin Mkapa. Tunataka siku ya Jumamosi Tanzania nzima izungumze Yanga na Al Ahly. Kwa Jumamosi mimi wa kushirikiana na wenzangu tutahakikisha tunaizunguka Dar es Salaam kuwaambia wanayanga siku imefika, twendeni Benjamin Mkapa. Kwa hiyo inabidi uwahi uwanjani ili burudani nyingine zikiwa zinaendelea uwe pale ndani ukipata hizo burudani. Nimezungumza kuhusu wiki ya hamasa, nimezungumza kuhusu viingilio, nimewapa taarifa ya timu, na hapa nimkaribishe sasa ndugu yangu Fumao mshairi atupe ladha kidogo, alafu tuwakaribishe mashabiki wa Young Africans ambao tuko nao na.